Kuna masharti ya kibiblia, kuna masharti ya kiroho ambayo ni lazima mtu uweze kuyajua, mwana wa Mungu uweze kujua kabla hujakopa. Kuna masharti ya kiroho. Sasa inawezekana tayari umeshaingia na hayo madeni tayari yameshakuwa madeni na mengine yamegeuka kuwa kitanzi kwenye maisha yako. Lakini nataka niwaambie, ipo neema ya Mungu na maarifa ya Mungu hapa ambayo yatakusaidia namna ya kuomba, sio tu kupambana kwa jinsi ya mwili. Kanisa, haleluya. Yatatusaidia. Ni maarifa ambayo Mungu anayaleta kwetu kama zawadi kabisa ya kuweza kutusaidia, na si tu kwamba ni kwa ajili ya wewe ambaye una madeni, lakini pia hata kama unadai mahali na yule mtu hataki kukulipa, unaombaje? Hebu tupungiane kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana unaweza ukatembea unawaza, unasema kuna wengine ambao anapofikia hatua ya kwenda kukopa, anaenda kwenye mkopo, akifika hatua ya mwishoni kabisa ananyimwa mkopo. Anaenda kabisa, anaona na yule mtu ambaye anataka kumkopea au lile shirika au ni benki au ni mahali fulani, akienda anaenda na vielelezo vyote, lakini anashangaa hapatagi mkopo. Anajiuliza kuna shida gani? Mwambie jirani yako, nenda taratibu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kuanza kunifundisha ile jambo, mtu akija na kuniambia, mtumishi, unajua nimeenda kuomba mkopo, alafu nashangaa wananizungusha, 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 namwambia nenda taratibu, huwezi kujua hapo kuna nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa nachotaka tuone ni lazima uweze kujua saini. Tutajifunza hapa, lazima uweze kujua dalili au ishara ambazo Mungu anaweza akakuwekea ndani yako kukuambia usikope, kukuambia usikope. Ukikopa huo mkopo unakuja kukuingiza kwenye kitanzi. Anawekaga ishara kwa watu nyingi sana, lakini bado mtu anaenda kukopa. Mtu anawekewa ishara kabisa ya kwamba usiende kuchukua huu mkopo, utakuletea shida. Hapo unapoenda kuwekeza hakuwezi kuzalisha. Mungu anajaribu kuzuia hata wale watu wanaotaka kukukopesha wasikupe hela, lakini bado unaendelea kung'ang'ania, unaendelea kusukuma mpaka kwenye maombi, unaweka na boksi la maombi, unasema Bwana, ninaomba mkopo. Kumbe Mungu hataki ukope. Unajuaje? Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine anawezekana kabisa amekopesha halipwi, na anaweza akapambana kwa jinsi ya mwili, kupambana na yule mtu na kumwambia, kwa nini hutaki kunirudishia deni zangu? Kwa nini unanifanya hivi? Ni haki yangu. Kwa nini unanizungusha nayo? Wakati mwingine ni la jambo la kiroho, sio jambo la kimwili. Sio kwamba anakataa kukurudishia. Inawezekana upande wako kuna shida, mkopeshaji, lakini pia upande wa mkopaji nako kuna shida. Usipojua namna ya kuisolve hiyo shida katika ulimwengu wa roho, mnaweza mkagombana kwa jinsi ya mwili kwa namna ambayo sio ya kawaida. Lakini yapo maarifa kwenye madhabahu yake ambayo Bwana ameachilia kutusaidia. Kanisa, haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema, kwa nini nikikopa kurudisha imekuwa ngumu sana? Ninakopa vizuri lakini kurejesha. Mwingine anajiuliza, anasema, kwa nini wanataka kuuza mali yangu iliyo ya thamani kubwa hata mara tatu zaidi ya mkopo wanaonidai? Kwa nini? Ni jambo la kiroho kabisa. Utakuja kusoma hapa tutaelewa. Ni jambo la kiroho kabisa. Usipokaa vizuri na Mungu, unaweza ukaona kabisa ni haki yako. Ni kweli inawezekana wanadaiwa milioni chache sana, lakini mtu yuko tayari kuja kuuza kitu chenye thamani mara tatu ya ule mkopo. Unaweza ukanielewa ya kwamba sio jambo la kawaida. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo la kawaida, na ni wakali kweli. Wanakuja wakiwa wakali, wanakuambia hapana, umekaa nao muda mrefu, lazima tuuze hii gari. Sasa ukiangalia thamani ya gari, ukiangalia na mkopo uliokopa, havifanani. Ni kitu gani ambacho nataka uone? Tunataka tutafsiri hii habari katika ulimwengu wa roho, ulielewe kwa jinsi ya rohoni, na tukisimama na Bwana kwenye madhabahu yake, ipo neema itakayoachiliwa juu yako ambayo hujawahi kuiona kabisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.